Ndugu Joel Japhet Dogani, diwani kata ya Mbalika, mwenyekiti wa kamati ya huduma za kijamii, elimu, afya na maji. Leo tuko kwenye baraza la robo ya nne ya mwaka wa fedha 23/24. Kwa hiyo tumetimiza wajibu wetu kwa mujibu wa taratibu, lakini tuseme tu sisi halmashauri ya wilaya ya Misungwi tunaendelea kumpongeza sana Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Suluhu Samia Hassan kwa maana ya kutupa fedha nyingi za kutosha kwenye wilaya yetu. Mfano, sekta ya maji kuna zaidi ya bilioni 77 ambazo tumepewa. Kwa hiyo tunaendelea kumshukuru Rais kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hii ya maji, lakini tunategemea kupata hela ya barabara kwa ajili ya TARURA kurekebisha barabara zetu. Lakini iko taharuki ambayo imejitokeza kwenye vyombo vya habari kwa maana ya kwamba madiwani wanalalamikiwa kwamba wamehalaliwa na mtu. Hapana, sisi madiwani tuko salama halmashauri ya wilaya ya Misungwi, na tunaendelea kusimamia na kutekeleza majukumu yetu kama wawakilishi wa wananchi wa wilaya hii. Kwa halmashauri iko salama, na bahati nzuri shughuli zote zinazofanyika kwenye wilaya hii hakuna mahala ambapo sisi hatujazungumza kama wawakilishi wa wananchi. Kwa hiyo maneno yanayorushwa rushwa kwenye mitandao yakionyesha kwamba madiwani sio mkoa umefanyaje chama, tunaendelea kusema huyu anayetoa kwenye mitandao bado yeye sio mwakilishi wa wananchi, sisi ndio wawakilishi wa wananchi. Kwa sisi madiwani, baraza zima la madiwani tuko salama, hakuna shurutisho la mtu, halmashauri yetu iko vizuri. Na niwape tu mfano kwenye historia ya halmashauri hii, tangu tumeingia sisi kila kata tumepeleka zaidi ya milioni 10 mapato ya ndani, kitu ambacho kilikuwa hakipo.
Kimsingi leo tumefanya kikao kwa ajili ya kuhitimisha shughuli za mwaka wa fedha 2023/24. Kwa mwaka wa fedha 23/24 halmashauri yetu ilikisimia kutumia na kukusanya jumla mapato ya ndani pamoja na fedha za serikali kuu shilingi bilioni 54.5. Mpaka tarehe 30 Juni wakati tunafunga mwaka, halmashauri yetu imetumia zaidi ya bilioni 51.2 ambayo sawa na asilimia 96. Naendelea kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa hatua anazozifanya kwenye miradi ya maji. Mmeona leo tumepokea miradi 16 ambayo Mheshimiwa Rais ametoa zaidi ya bilioni 72 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi hiyo. Na miradi hii ipo kwenye hatua mbalimbali. Mradi mkubwa sana ambao unatoka Bulemeji kuelekea Sumve, ukipita Ukiriguru, Usagara na maeneo mengine ikiwemo Kolomije. Ni matumaini yetu kwamba kama mlivyosikia waheshimiwa madiwani kwamba ni wito wao kwa watumishi, kwa maana ya meneja wa mradi wa maji akaze mwendo. Wananchi wanahitaji maji, lakini pia dhamira ya Mheshimiwa Rais ni kuona wananchi wake wanakunywa maji ambayo yeye mwenyewe ameonelea kwamba ni changamoto kwa watu hao. Na Mheshimiwa Rais kwa namna moja au nyingine anagusa sana maisha ya Mtanzania ya kila siku. Kama nilivyosema, kwenye afya tumepokea fedha nyingi, tumepokea vifaa tiba, tumepokea na miradi na hata madawa. Kwa ndugu waandishi wa habari, sisi kama Misungwi tunayo shukrani sana kwa Mheshimiwa Rais. Na kushukuru ni kuomba. Tumuombe Mheshimiwa Rais kwa maombi yetu maalum kwa mwaka wa fedha huu ambao tumeuanza, ikimpendeza tukumbuke, ingawa katutendea mema na makubwa sana ambayo hatukutarajia.
Okay, Mheshimiwa Mwenyekiti, juzi hapo tumeona umefanyika uchaguzi wa kumtafuta makamu mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Misungwi.
Naam.
Hali kwa sasa ipoje?
Ndugu mwandishi wa habari, swala la uchaguzi ni swala la kanuni. Wenye viti, makamu wenye viti wanachaguliwa kila mwaka, na waheshimiwa madiwani wanao wajibu wa kuchagua kwenye vyama vyao vya siasa. Kwa bahati nzuri sana, wilaya yetu ya Misungwi ina chama kimoja ambao ni Chama cha Mapinduzi. Tupo madiwani 37, kwa maana 36 madiwani proper na mheshimiwa mbunge wa 37. Na sisi Misungwi tumemchagua ndugu Rahma Fidelis kuwa makamu wetu mwenyekiti. Nafahamu chaguzi huwa haziwaachi watu salama, kwa maana ya kwamba kuchukua fomu ni jambo moja, kuteuliwa ni jambo la pili. Kwa hiyo ninampongeza mshindi, kwa maana ya mshindi kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi, kwa sababu tunachagua kiongozi kwa ajili ya kwenda kuwakilisha Chama cha Mapinduzi. Na leo waheshimiwa madiwani wamedhihirisha, Mheshimiwa Rahma wamelizia kwamba wao ndio walimchagua Na wao ndio wameridhia kumchagua. Ndio maana umeona zimepigwa kura za wenyeviti wa kamati, lakini kura ya makamu nilihoji, nadhani mlikuwepo, kwamba tunalizia kwa sababu ni chama kimoja kimeleta barua, wote tumesema ndio. Kwa hiyo yanaendelea ni utashi wa binadamu, lakini kimsingi wana CCM, wana Chama cha Mapinduzi kwa maana baraza la madiwani, kwa sauti moja tumemchagua Mheshimiwa Rahma kuwa makamu wetu. Chaguzi kimsingi ninavyofahamu, uzoefu wa uchaguzi huwa haupiti salama, na sisi ndani ya madiwani tuko salama. Uzoefu wa uchaguzi huwa uko hivyo.